Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa tuko kwenye kikao cha tano tukiendelea na fikra na kanuni za kufikiria. Kanuni ambayo tuko nayo sasa hapa ni kanuni ya tatu ambayo inasema ya kwamba kuna udharura, kuna ulazima wa kujiepusha na fikra hasi au mawazo hasi. Kwa Kiingereza tutasema ya kwamba negative thinking. Hasi yani negative. Mtu anafaa kukuwa na fikra ambazo ni positive, yani ambazo ni chanya. Sasa hii kwa upande wa fikra ambazo ni negative, ambazo ni hasi, zina madhara kwa mtu anapokuwa yuko nazo, kwa sababu natija yake ni kwamba utaendelea ukiwa unafikiria, utaelekea katika kutekeleza au kutaka kufikia natija hiyo chafu au negative ambayo uko nayo. Kufikiria kwa njia hii ya hasi ni kwamba utakuta mambo ambayo utayafanya yatakuwa ndio yanatokea. Kwa mfano kama vile magonjwa ambayo wengi hupata ni kutokana na hii fikra ambayo ni negative, fikra ambayo ni hasi. Kwa mfano ugonjwa wa stress na magonjwa kwa mfano ya iltirab, depression na mambo kama hayo. Haya mengi yanatokana na hiyo fikra ambayo ni hasi. Kukiangalia mambo usiangalie kwa mtizamo, yani ukiwa na fikra hasi utakuwa mtizamo wako ni wa giza, ni kama yule ambaye amevaa miwani nyeusi ya giza kwenye macho yake, kila kitu ataona kwa rangi hiyo nyeusi, ambapo itakuwa inamwathiri, kwa sababu mahala ambapo si peusi pia atapaona kwamba ni peusi, na inamletea matatizo ya nini? Ya kuhisi kuwa na hofu, inamletea kuhisi ya kwamba mimi sina uwezo, mimi ni mtu ambaye sijiwezi, yani sina mafanikio. Inalete pia matatizo ya nini? Huzuni kwenye moyo daima, na matatizo hali za nafsi, matatizo ya nafsi mengi, na kuangalia watu kwa njia ya mtizamo wa pia kinegative, hasi. Yani unapoangalia mtu kwa mfano umemwona amecheka, tayari unamfikiria kwamba huyu ananicheka mimi. Ukiona labda mtu anakuangalia, labda mawazo yake labda yako mbali, ameyakodoa macho yake, unasema mbona ananiangalia hivi kwa ubaya, ana nia mbaya na mambo kama hayo. Inakupeleka hata kufikiria hata kulipiza kisasi kwa kitu ambacho hakipo, na hali kama hizo za nafsi. Kwa hivyo fikra inatakikana mtu unaangalia katika hali ya nini, ujiepushe na mambo haya ili uepukane na magonjwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba alqalbu malikun, moyo ni mfalme, walahu junudun, na huyu ana majeshi, ana askari. Fa idha saluha almalik saluhat junudu wa idha fasudat au fasada fasudat junudu. Moyo unapokuwa ambaye ni mfalme, moyo ukiwa salama, basi majeshi wake wanakuwa salama. Yani tabia hizi ambazo unapata zote ni majeshi au ni askari, ni watumishi wa moyo wako, wa akili yako. Kwa hivyo unapokuwa moyo uko salama, vitu vingine vyote vinakuwa salama, mwili wako wote unakuwa salama, matendo yako yote yanakuwa salama. Na ikiwa hutakuwa salama, basi vile vile Imam Ali anasema pia vile vile sharru ma ulqiya fil qalb alghalul, yani shari kabisa katika kitu ambacho au katika vitu ambavyo vinatiwa kwenye moyo ni ghalul. Ghalul ni khiana, ni wizi. Yani mtu kwa mfano umeona Ili ndio tuweze kufahamu hii hadithi. Umemwona mtu ambaye ni tajiri na Mwenyezi Mungu amemnemesha kwa hiyo mali yake. Sasa wewe ukawa una nini? Unatamani pia kupata hiyo mali, ukawa unafikiria, ukafikiria. Sasa kule kufikiria kuna kupeleka mpaka unafikiria vipi, njama ipi utafanya ili kuweza kupata hizo pesa kama hizo au pesa hizo ambazo huyu anamiliki. Kwa hivyo utakuja mwishowe utaingia, moyo wako utakuwa umeuchafua, na ndio inahitaji mtu kujichunga na fikra ambazo ni chafu daima, zisije zikamwingilia. Na usifikirie kama unajua kitu hiki ni kibaya, usikifikirie sana. Kitu kibaya hakifai kufikiriwa sana, na mtu anatakikana afikirie kinyume chake, kizuri ndio akifikirie. Sasa hivi ni tukiangalia, hii ndiyo mbinu ambayo pia inatumika katika kuharibu ulimwengu. Sasa hivi kwenye masimu utakuta ile fikra yako inatiwa fikra zile ambazo ni negative, uwe utazifuatilia. Kwa mfano ukifungua tu Instagram labda utakuta picha zinazofululiza, video zinazofululiza ni zinazohusiana na kitu fulani, ima ni mambo ya uzinifu au labda ni mambo ya fikra fulani ambayo wanataka, unaziona ukifungua moja, ya pili, ya tatu, ya nne, zinakuja zikiingia, na wewe bado utakuja ukifikiria, ukizifikiria, mwishowe baadaye utafata kutaka kutekeleza maovu yale au kitu kibaya kile ambacho kiko. Kwa hivyo ujiepushe na fikra ambazo ni hasi, negative. Ukiona ujiepushe nayo, la sivyo ukiendelea nayo utaingia kwenye matatizo mabaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.